Bodaboda wanafuata, alafu tutatawanyikia kule, mengine nitaongelea kule. Lakini zaidi ya yote naomba tumshukuru Mungu kwamba ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wamepokea fomu zetu na sasa tunasubiria tu uteuzi. Ametuambia turudi saa 10 kwa ajili ya kuangalia kama tumeteuliwa au la. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo mama zangu, baba zangu, tutarudi kuja kuchungulia hapa saa 10 kuona kama tumeteuliwa au la. Lakini kwa sasa hatua zote zimeenda vizuri. Asanteni sana.
Lazima uende bungeni.
Matarajio yangu ni kwamba tutashirikiana vizuri, tutafanya kampeni vizuri. Kwa hiyo hatua ya kwanza tusubirie kwanza tuteuliwe, alafu mambo mengine yafuate. Sawa? Asante.
Kwanza nianze kwa kushukuru wasimamizi wa uchaguzi kwa jimbo la Geita mjini kwa kuteua wagombea wetu kwa hatua ya kwanza. Bado kuna safari ya mapingamizi na nini, lakini naamini kwamba wataruhusu wagombea wetu kugombea. Kimsingi kuhusu swala la kampeni, sie tumejiandaa kufanya kampeni za kistaarabu za kisasa na tukiwa tuna ajenda bora kabisa, kwa sababu ili uweze kushiriki uchaguzi, hatua ya kwanza unayokuwa nayo kwanza ni kuwa na wagombea. Tayari sisi wagombea tunao mkoa mzima kuanzia ngazi ya udiwani na ubunge, lakini pia unahitaji kuwa na ajenda. Si ajenda tunazo, kama unakumbuka tumezindua, Chadema ndio chama pekee ambacho kimezindua sera ya wanawake, kimezindua sera ya vijana, lakini pia tumezindua sera ya chama kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya kupeleka kile kitu ambacho wananchi wanahitaji tuwapelekee na tuweze kushinda uchaguzi.
Na labda pengine kwa mkoa mzima hali ikoje kwa wagombea ambao wamerejesha fomu yao?
Hali ni nzuri, kuna weakness ndogo ndogo sana ambazo zenyewe zinatokana tu na taratibu za kimfumo, lakini currently hatujapata hujuma yoyote na tumejiandaa kwa kipindi kirefu sana, na tunaamini kwamba yaliyotokea serikali ya mtaa tunashukuru Mungu hayajatokea. Kwa hiyo tunaamini hayatatokea tena. Kwa hiyo mimi tu kitu pekee ninachotaka kusema kwamba kuna hili swala tumebakiza mtego mwingine wa kutangazwa. Kwa mimi naamini mamlaka lazima zitangaze. Tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema amani, lakini amani ni tunda linalotokana na mti wa haki. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na amani ni lazima haki ifanyike. Na tukisema hivi hatusemi kwamba Chadema tupendelewe, tunasema hivi kwamba wananchi ndio waamue nani anafaa kuwa diwani wao, nani anafaa kuwa mbunge wao na nani anafaa kuwa rais wao kupitia maamuzi ya kura watakaoyafanya. Lakini pia sisi hatutakubali kuwa wajinga, kwa sababu kutunza amani sio kuwa mjinga. Kwa hiyo hatutakubali kuwa wajinga kama tutaona kwamba haki yetu inaburuzwa. Asante.
Deogratias Shinyanga, katibu.